Baada hapo inshallah leo tutaanza kuzungumzia juu ya maisha ya familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika darsa iliyotangulia tulizungumzia umuhimu, darsa ya kwanza tulizungumzia umuhimu wa kusoma sira Mtume sallallahu alaihi wasallam, na darsa ya pili wiki iliyopita tukazungumzia vipi Waarabu walivyokuwa wakiishi fi Jazirat al-Arab. Na leo tutazungumzia juu ya familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukianza na Hashim ambaye ni babu yake wa pili, kisha Abdul Muttalib, kisha babake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah, kisha tutazungumzia juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nukta muhimu nilisahau kutaja katika darsa iliyopita ambayo nilikumbushwa na mmoja katika wazee wetu ni masala ya dola zilizokuwa zikitawala zama hizo. Kulikuwa na dola ya Roman Empire, na kulikuwa na dola ya Fursi, Persian Empire, na kulikuwa na pia dola zingine kama vile Najashi walivyokuwa wakikaa, na walikuwa wakicontrol part of Yemen, sehemu za Yemen. Hawakuwa na hamu ya kuweza kuja kuicontrol Jazirat al-Arab. Jazirat al-Arab ni Arabian Peninsula. Sababu ni kwamba kulikuwa hakuna kitu yenye kuwafanya waende pale. Mwanzo ardhi imekauka, hakuna mvua, hakuna mimea. Watu walikuwa wakiishi, walikuwa ni watu ambao hakuna mtu aweza kuwa control, walikuwa wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Sasa utaona Roman Empire au Persian Empire walikuwa wakiexpand, walikuwa wakiwa wakiteka nyara ardhi moja baada nyingine, lakini inapofika Jaziratul Arab walikuwa hawana hamu nao, isipokuwa watu fulani, nao ni Mayahudi, kwa sababu walisoma katika vitabu vao Taurat na Injili ya kwamba ataibuka mtume kutoka mji ambapo ina sifa mbili, ina mitende na pia majabali. So wakazunguka katika Jaziratul Arab, wakaona miji miwili ndio ina sifa hizo. Mji wa kwanza ilikuwa ni Yathrib ambaye ndio Madina, mji wa pili ni Khaybar. Sasa wakapiga kambi katika miji hizi miwili wakijua kwamba atatoka mitume, atachaguliwa mtume kutoka wao wenyewe. Lakini inshallah tutakuja tutazungumzia hapo mbele. Lakini umuman hakuna mtu alikuwa ataka kutawala sehemu za nchi za Kiarabu. Tukizungumzia familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Kwa majina mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrah ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadir ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudhar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Hii ndo nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho inafika kwa Ismail kisha Ibrahim alayhi salam. Na hii ndo sahihi ambayo ulama wa sira wote wamekubaliana. Na hii nasab ambayo niliyotaja mtaipata kwa urefu katika Sahihi al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ameitaja kwa urefu katika kitabu chake Kitab Manaqib al-Ansar, babu mab'ath an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Na ulama wa sira wanapozungumzia juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam huanza na Hashim ambaye ni babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam wa pili, kisha wakaja kuzungumza juu ya Abdul Muttalib, kisha Abdullah, kisha huja wakazungumzia juu ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukianza na Hashim, tumesema Mtume sallallahu alayhi wasallam nasaba yake, lakini Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Tutazungumzia juu ya Hashim mwanzo. Hashim huyu ajulikana kwa jina lake, ajulikana kama Amr. Huyu Hashim ametoka kutoka familia iliyotukuka zaidi. Mwajua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, familia yake, babake kwenda juu, familia yake ndo familia iliyotakasika zaidi, the most pure, iliyotahirika. Kwa nini? Asema Imam Abu Nuaim katika hadith, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kharajtu min nikah wa lam akhruj min sifah min ladun Adam ila an wulidtu ila an waladani abi wa ummi lam yusibni min sifah aljahiliya. Hadith akhrajahu Abu Nuaim wa hadith hasan, na mtaipata pia katika Jami' as-Sahih hadithi namba 3225. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia Nabillahi Adam mpaka kuzaliwa kwangu, babangu, babake, babu yangu, wote mpaka Nabillahi Adam, hakuna ambaye aliyefanya tendo la zina. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kharajtu min nikah wa lam akhruj min sifah min ladun Adam ila an waladani abi wa ummi. Sasa wengi wetu inshallah sote wazazi wetu walioana ndo wakatupata sisi, na kuna wengine hufanya zina akapatikana mtoto nje ya ndoa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam babake na mamake walioana ndipo akazaliwa. Kadhalika babake, babu yake na hababa yake ndo akaoana akazaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kizazi chake wote mpaka Nabillahi Adam they were pure. Hakuna mtu alizaliwa nje ya ndoa, hakuna mwana haramu. Ndipo Quraish walikuwa wakiwaheshimu sana, wasema hii familia yenye heshima, huyu mwamwona Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babake na babu yake na wazee wake, hakuna mtu aliyekuwa na tabia ya kuzini wala hakuna aliyezaliwa nje ya ndoa, kuanzia Nabillahi Adam mpaka Nabina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili ya hiyo wakawa wakiheshimu familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuanze na Hashim, jina lake ajulikana kama Amr. Huyu Hashim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni babu yake wa pili. Hashim alikuwa babu wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ulama wanapozungumzia juu ya sira huanza kuzungumzia juu ya Hashim. Ismuhu Amr, ajulikana kama Amr, na alikuwa akiheshimika sana katika mji wa Makka kwa sababu ya nasaba yake, because of his family, pure family. Hakuna katika wazee wake au wazee wake aliyewahi kuzini au mtoto aliyepatikana nje ya ndoa. Ahibati fillah, Hashim jina lake ni Amr, lakini aliitwa Hashim kwa sifa fulani. Aliitwa Hashim kwa sababu alikuwa ni mtu mkarimu. Kando na hayo, alichukua jukumu ya kazi mbili, as-siqaya warifada. Hashim alichukua jukumu mbili, as-siqaya, walipokuwa wakija Waarabu kufanya haji. You see, baada Nabillahi Ibrahim kujenga Kaaba na kijana wake Ismail, kisha hakuna mtume alikuja baada yao mpaka akaja Mtume Muhammad, ndo akawa ndo mtume, ndo akawa mtume wa mwisho. Sasa walikuwa wakifanya tawafu kuanzia Nabillahi Ibrahim, Nabillahi Ismail na mitume waliokuja kabla hapo walienda kufanya haji. Miongoni mwao Nabillahi Musa alayhi salam alienda katika Makka na akaenda kufanya haji. Na kuna msikiti katika Mina, mkienda haji pale sehemu za tent kuna masjid inajulikana kama Masjid al-Khif. Imekuja katika athar kwamba wameswali mitume 70 wameswali pale, na Nabillahi Isa pia atafanya haji. Kwa hivyo walikuwa wakifanya haji, na Waarabu walikuwa ile kufanya haji, tawaf na sa'i ilikuwa bado ipo. Sasa walikuwa wakija kufanya haji, hata kama walipotea katika njia, baadhi ya ibada zilibakia toka Nabillahi Ibrahim mpaka zama zao. Hashim akawa kazi yake ni as-siqaya warifada, na yeye ndo mtu wa kwanza ambaye aliweza kuwalisha watu chakula special. Mwanzo tuja as-siqaya, Watu wanapofanya tawaf na kuna joto, alikuwa akiweka maji akichanganya na tende, akiweka kwa Kaaba. Watu wanapokuja wanapofanya tawaf wasikia joto, kama vile sisi tunapofanya tawaf tutakunywa Zamzam, watu walikuwa wakikunywa hiyo maji. Because maji ya Zamzam ilipotea. Tutakuja tutazungumza juu ya maji ya Zamzam. Sasa yeye alikuwa akiandalia watu maji. Kadhalika rifada, alikuwa akiwa ni mwenye kuwawekea watu chakula. Sasa Hashim aliitwa Hashim, jina lake ni Amr, lakini jina la Amr likasahulikwa akaitwa Hashim. You see, saa zingine wewe babako na mamako wakutolea jina fulani, lakini baadaye kwa sababu ya sifa fulani watu watabadilisha jina lako, watakuita fulani, na utaendelea kufa ukiitwa hilo jina. Miongoni mwa hao watu ni Hashim. Babake na mamake hawakumtolea Hashim, walimuita Amr, lakini aliitwa Hashim kwa sababu alikuwa akichanganya mkate na kitu inaitwa kama maraq. Maraq ni mchuzi wa supu. Kisha akichukua ile mkate akizivuruga, mahujaji wakija akiwapatia chakula hicho. Ndio wakamwita Hashim kwa sababu liannahu awwala man hashama atharid liqaumihi bimakkah wa at'amah. Ndo mtu wa kwanza alikuja na fikra, achukua mkate, achukua supu, achanganyisha, watu wakuja yuwawalisha. Watu wakamwita Hashim alfa'il kwa sababu fi'l ni hashama. Sasa hapo ndo akaitwa Hashim. Huyu Hashim alikuwa ni mtu mkarimu. Kadhalika alikuwa akisimamia watu Makka na watu walikuwa wakimtukuza, na kwa sababu ya ukarimu wake na kwa sababu ya cheo chake watu walikuwa tayari kumsikiza, na kwa sababu ya familia yake na nasaba yake. Huyu Hashim alikuwa na ndugu yake aitwa Al-Muttalib. Sasa Hashim ibn Abdi Manaf na Al-Muttalib ibn Abdi Manaf. Hashim akafunga safari kwenda Sham. Sham ndo sasa tumesema Sham, nchi tano kwa pamoja huitwa Sham: Lubnan, Palestine, Suria, Urdun, Jordan na kadhalika sehemu ya Saudia katika Tabuk pia huitwa Sham. Sasa hizi sehemu tano utaona Suria, Urdun, Lubnan na ardh al-Palestine na part of Saudi Arabia. Saudi Arabia when they were expanding walichukua sehemu za Sham na sehemu za Yemen, ikakuwa Greater Kingdom ya Saudi Arabia ndio ikawa. Lakini part of Saudia utaona wamechukua part of Sham iko katika present Saudi Arabia na part of Yemen iko katika present Saudi Arabia. Sasa hizi sehemu nne, nchi nne na sehemu ya Saudia Tabuk, hizi ndio hujulikana kama Sham, na walikuwa wakifunga safari kwenda kufanya biashara. Sasa huyu Hashim akafunga safari kwenda Sham kwenda kufanya biashara. Alipotoka Makka akaelekea Sham, lakini akapitia Al-Madina. Alipofika Al-Madina akamwona binti mmoja aitwa Salma binti Amr kutoka Bani Najjar. Salma binti Amr kutoka Bani Najjar alikuwa ni mwanamke mwenye heshima kiasi cha kuwa yeye ndo alimpatia talaka mume wake, akamwambia wewe nishakupa talaka yako. Namna alivyokuwa na upawa na namna alivyokuwa akiheshimika. Hashim alipokuja Madina akamwona Salma binti Amr kutoka Bani Najjar, akamposa. Tulivyosema familia ya Mtume sallam, hata kama walipokuwa katika ushirikina kabla hapo, kabla Uislamu haujafikia, walikuwa hawazini. Sasa Salma akaolewa na Hashim. Aliposikia kwamba huu ni Hashim kutoka Makka, familia fulani ndio kiongozi, akamkubali. Akakaa pale naye Madina kwa muda, kisha Hashim akaenda zake Sham. Alipoenda Sham, Hashim akakufa pale Sham. Salma akabeba mimba ya kijana, akamjifungua huyo kijana akaitwa Shaiba, aitwa Shaiba.
Shaiba babake ni nani atakuwa? Shaiba babake atakuwa ni nani? Hashim. Ahsant. Shaiba babake atakuwa ni Hashim. Al-Muttalib ambaye ni ndugu yake Hashim, ikabidi yeye ndo kuwa kiongozi Makka kwa sababu Hashim ashakufa. Akasikia kwamba ndugu yako alioa Madina na mke wake amejifungua. Sasa habari ikawa yamjia tu kila saa. Siku moja akafunga safari akaenda Madina kwenda kumwona mtoto wa ndugu yake Shaiba. Akamwona namna alivyokuwa kijana. Alipomwona, alipoona urefu wake na uzuri wake, akamkumbuka, asema huyu ni ndugu yangu kabisa, bila kuambiwa ndo huyu, akajua huyu ndo mtoto wa ndugu yangu. Akakaa akaanza kulia, akamwambia mama, mwanangu, twende Makka, twende kwenu, hapa we huko kwenu, twende kwenu. Akasema siwezi kutoka bila ruhusa ya mamangu, siwezi kutoka bila ruhusa ya mamangu. Akaenda kwa mamake Salma, akamwambia huu ni kijana wetu, tupatie tumlee. Hapa ni mgeni, lakini kule Makka kuna uncle zake, familia yake, ataheshimika. Hapa yukaa kwa familia ya mama hakuna nasaba, lakini familia yake na nasaba yake iko Makka, kule ataheshimika na atakuwa kiongozi. Hapa hatakuwa kiongozi kwa sababu ni mgeni hapa. Mwisho Salma akakubali, akamwambia sawa, kijana wenu mchukue. Shaiba akaenda Makka pamoja na nani? Nataka kujua kama tuko pamoja. Akaenda Makka pamoja na nani? Al-Muttalib. Shaiba babake ni nani? Hashim. Ahsantum. Alipoingia Makka ikawa sasa yuko juu ya ngamia na wako pamoja. Al-Muttalib yuko mbele na Shaiba yuko nyumba. Sasa aliporudi kutoka safari, alipoingia Makka, watu wakaenda kumpokea kiongozi wao ambaye ni Al-Muttalib. Walipomuona wakajua ya kwamba ameenda amenunua slave, mja. Akasema na Shaiba, na akasema Al-Muttalib amenunua kijana yuko na slave. Akamwita Abd Al-Muttalib, mja wa Al-Muttalib. Akakasirika Hashim, akakasirika Al-Muttalib, akasema waihakum innama huwa ibnu akhi Hashim qadimtu bihi min al-Madina. Akakasirika, akamwambia huyu si mja wangu, is not my slave, si mfanyikazi wangu, huyu ni mtoto wa ndugu yangu Shaiba, ni mtoto wa Hashim. Lakini kama nilivyoeleza, Shaiba ikasahaulika, Abdul Muttalib ikashika. Sasa Shaiba ikapotea, akabakia kuitwa Abdul Muttalib. Sasa tumejua Abdul Muttalib imekuja vipi? So ikabakia Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ndo ikaenda mpaka kufa kwake, lakini jina yake aliyotolewa na mamake ni Shaiba. Abdul Muttalib haikuchukua muda, Al-Muttalib akafa. Al-Muttalib ni Abd Manaf akafa. Alipokufa watu automatically walimpenda Abdul Muttalib. Kwa nini? Kwa sababu alikusanya sifa nzuri. Miongoni mwa sifa alikuwa nazo ni kwamba alikuwa ni kijana mwenye nguvu, mwenye mwili, mwenye sura nzuri, mwenye heshima. Kimaumbile hakuwa na kasoro yoyote. La pili, alikuwa na sifa ya ushujaa. La tatu, alikuwa na sifa ya ukarimu. Hakuwa ni mtu bakhili, alikuwa akisaidia bila kufikiria mara mbili. Automatically alipokufa Al-Muttalib, wakachaguliwa kiongozi kwa nani? Kwa Abdul Muttalib ambaye ndio Shaiba. Walikuwa wakimsifu wakimuita Shaibat al-Hamd. Shaibat al-Hamd kwa sababu alhamd ni kusifu. Sasa kila ukienda Makka, Abdul Muttalib amefanya hivi, Abdul Muttalib amefanya hivi, Abdul Muttalib amefanya hivi, kila mmoja yamtaja kwa uzuri, wakawa wanamuita Shaibat al-Hamd. Shaiba al-Hamd, yule ambaye Shaiba yule ambaye anayesifiwa na kila mtu. Huyu Abdul Muttalib Kuna mambo mawili muhimu yalitokezea katika maisha yake. Abdul Muttalib alidiscover kisima cha Zamzam, Bi'ru Zamzam. Yeye ndo alidiscover. You see, angalieni vile Allah anavyopanga mambo. Babu yake Mtume sallam Shaiba ibn Hashim, Abdul Muttalib huyu ndio alidiscover Zamzam. Mwajua ya kwamba Zamzam ilikuwepo Mtume Nabillahi Ismail na mamake Hajra walipokuwa pamoja, akawa yualia, akawa Hajra yuenda juu ya jabali ya Safa na Marwa, akipanda juu ya Safa akitafuta kama kuna mtu yuaja, akienda juu ya Marwa akiangalia kama mtu yuaja, ikawa yuenda mpaka mara saba. Alipofika mara saba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta faraja, maji yakatoka kutoka miguu ya Nabillahi Ismail, na ni maji kutoka Bi'ri Zamzam. Sasa baada ya muda ikapotea, ikafinika. Sasa miaka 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 ikaenda, hakuna mtu yajua juu ya hii kisima iko wapi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtakia babu yake Mtume sallam ndiyo mwenye kudiscover. Ilivyokuja katika sahih Sunan, ilivyokuja katika sahih katika Dalail Nubuwa al-Imam al-Baihaqi, anayetoa hii kisa ni Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib ni kazini yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. So Ali ibn Abi Talib ni Abdul Muttalib, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuitwa Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib. Sasa Ali asema ndio mwenye kutoa hii story ya babu yake, vipi alidiscover Bi'r Zamzam. Asema al-Imam al-Baihaqi an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala qala Abdul Muttalib, asema Abdul Muttalib asema inni lanaimun fil hijr idh atani atin faqala li uhfur tayba qala qultu wama tayba qala thumma dhahaba anni. Al-Muttalib asema usiku mmoja nilikuwa nimelala, akanijia mtu katika ndoto akamwambia chimba at-Taiba. Sasa ikawa ni yenye kumshangaza, akamuuliza at-Taiba ni nini? Asema akaenda zake. Nikaamka kutoka usingizi, ikawa yanitatiza. Asema falamma kana alghad raja'tu ila madja'i fanimtu fihi fajaani faqala uhfur barra. Asema nilipolala akanijia akaniambia chimba, nenda kafukue barrata. Nikamuuliza jana ilikuwa ni Taiba, leo barra ni nini? Thumma dhahaba anni, akaenda zake. Ndoto siku ya pili. Falamma kana alghad raja'tu ila madja'i, siku ya kufuata iliyofuatilia nikaenda nikalala vile vile. Fanimtu qala fajaani faqala uhfur madhnuna qala qultu wama almadhnuna qala thumma dhahaba anni. Kamuuliza madhnuna ni nini? Ilikuwa ni Taiba kisha barra kisha madhmuna. Nikamuuliza ni nini? Akaenda zake. Mara nne, usiku wa nne. Falamma kana alghad raja'tu ila madja'i fanimtu fihi fajaani faqal uhfur Zamzam, akaniambia nenda kachimbe kaifukue Zamzam. Qala qultu wama Zamzam, Zamzam ni nini? Qala la tunzaf abadan wala tudham tasqi alhajij al'a'zam wa hiya baina alfarth waddam 'inda naqrati alghurab al'a'sam 'inda qaryati an-naml. Akaelekezwa katika ndoto, akaambia Zamzam sifa yake ni maji, utaweza kuonyesha watu wanaokuja haji na uende utaipata katika sehemu fulani kadha wa kadha wa kadha.
Asema nilipoelezwa, akaenda akawa ni mwenye kuifukua, akaipata hiyo Zamzam. Na hii akaambiwa Quraish walipoona, qala faqalu ya Abdul Muttalib innaha bi'ru abina Ismail. Quraish wakasema hii ndo ile kisima ya babu yetu Ismail. Sasa Quraish wote wakasema si yako peke yako, pia sisi sote ni babu yetu Ismail, kwa hivyo ni yetu sisi sote. Sasa ikatokezea khilaf, lakini mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtakia awe ni yeye mwenye kuishikilia maji ya Zamzam. Wakazidi kumheshimu, wakazidi kumtukuza. Jambo la pili ambalo ni muhimu iliyotokezea katika zama za Abdul Muttalib, kisa mbili muhimu. Ya kwanza ni ya Zamzam, ya pili nani aweza kujaribu? Ya pili nani aliweza kujaribu? Naam, naam, Fil. Ahsant. Kisa ya fil na Abraha alfil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataja katika Qur'an, asema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Katika kisa nyingine muhimu ilitokezea katika zama za Abdul Muttalib, tukimalizia, ni kisa cha fil. Na alfil inayokusudiwa ni ndovu. Ndovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kuhifadhi al-Kaaba. Waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhabin alim. Yule atakayetaka kuleta tabu na shida katika Makka na Kaaba, Mwenyezi Mungu atamtia ndani ya adhabu. Yoyote mwenye kuleta maovu katika Kaaba, Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kumletea tabu na shida katika maisha yake. Sasa kiongozi mmoja anayejulikana kama Abraha. Abraha alikuwa ni governor. Yemen ilikuwa chini ya utawala wa An-Najashi ambaye yuko sehemu iliyoko wapi? Abyssinia. Abyssinia ni present day nchi gani? Ethiopia. Asante. Ethiopia. Hapa present day Ethiopia, Abyssinia, alikuwa huyu kiongozi akijulikana kama An-Najashi. So An-Najashi ni title. Mtu yeyote aliyekuwa kiongozi alikuwa akiitwa An-Najashi. Mtu yeyote alikuwa kiongozi Egypt, Masr, alikuwa akiitwa Firaun. Wa halum majara. Ni kama leo mtu akiwa kiongozi nchi yetu ya Kenya yaitwa king ama president. President. Sasa hii ilikuwa ni title kama vile president, prime minister, king, amir, malik, hakadha. Sasa Najashi wa zama hizo alikuwa na gavana wake anayejulikana kama Abraha, na wote walikuwa ni Wakristo. Abraha akajenga kanisa kubwa sana, haijawahi kuonekana mfano wake. Akataka kujipendekeza zaidi kwa yule mfalme, asema Yemen hapa ni kwa Waarabu, na mimi nitafanya juu chini niwazuie Waarabu wasiende Makka, wanapotaka kufanya ibada waje katika hii nyumba kubwa niliyojenga ya kanisa, hii kanisa iliyoko katika sehemu hii. Ndugu zanguni katika iman, Waarabu hawakukubali, hasatan kutoka Al-Qahtan walikataa.
Abraha aliwalazimisha, mnapotaka kwenda kufanya ibada msiende Makka. Lakini Waarabu wajua kwamba asili yao ni kule, wajua kwamba ilijengwa na Ibrahim. Ikawa roho yao haiwapatii kuacha kwenda Kaaba, kwenda kanisa, ati kwa sababu hii ni mpya. Wakaenda wengine wakaharibu zile vitu. Ilipofika wakati wa usiku, baadhi ya vijana wakaenda hamasa wakavunja vunja. Abraha akakasirika, akasema, kanisa hii niliyojenga hakuna watu ambao wameiharibu isipokuwa ni hawa Waarabu, na sababu ni kwamba nimewaambia waende, wasiende Makka, waje hapa. Hiyo Makka ndo inaleta tabu, Al-Kaaba ndo inaleta tabu, mimi nitaenda kule Al-Kaaba. Akaandaa jeshi hakuna mfano wake. Jeshi hawakuenda na farasi na ngamia peke yake, walileta jeshi tayari walikuwa wamebeba ndovu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakumbusha Quraish fadla yake na ihsani aliyowafanyia. Kivipi? Nani ndo kiongozi tumesema? Abdul Muttalib. Abdul Muttalib akapata habari kwamba watu wanakuja kuvamia Makka. Walipokuja alikapata habari ni jeshi, watu wote wakakimbia Makka. Abraha alipokuwa katika msafara akaona ngamia, akauliza ngamia ni za nani hizi? Akaambia ngamia ni Abdul Muttalib aliyekuwa Makka. Akawachukua. Abdul Muttalib akatoka Makka kwenda kumwona huyu Abraha. Abraha amjua kwamba huyu ndio kiongozi wa Makka, akamheshimu, akampokea vizuri, akamwambia wataka nini? Abdul Muttalib akasema mimi nataka ngamia zangu. Akashangazwa, akamwambia Abraha, be Abdul Muttalib wanishangaza mno, mimi naja kubomoa al-Kaaba. Kwa akili yangu na dhana yangu ni kwamba utaniambia wataka mimi niache kubomoa al-Kaaba, lakini hukusema hilo, wewe umesema wataka ngamia. Abdul Muttalib akamjibu akamwambia, mimi ndo naimiliki hizi ngamia, ni zangu, na Kaaba yuko anayemiliki, kwa hivyo atalinda yake, kwa hivyo nipe ngamia zangu. Walilbaiti rabbun yahmi, na bait yani al-Kaaba kuna Mola ambaye atakailinda, hiyo si kazi yangu. Wakaenda msafara, wakakaribia Makka, watu wote walikimbia Makka, hakuna mtu aliyebakia kulinda al-Kaaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua jeshi la Mwenyezi Mungu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hali kama hiyo, na jeshi limeandaliwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma jeshi ya ndege. Ukitaka kujua kwa undani, tuje katika sura tuliyosoma. Mwenyezi Mungu awauliza Makuraishi, Bismillahir Rahmanir Rahim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, je, hamjaona vipi Allah aliwafanya wale ambao waliokuja na jeshi ya mandovu? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, je, hakufanya mipango yao ya kubomoa Kaaba isifaulu? Nani aliyezuia? Ni Allah. Kivipi?
Wa arsala alaihim tayran ababil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma ndege wadogo kundi kwa kundi. Hao ndege wamefanya nini? Wamebeba jiwe katika midomo yao, wakipita wakibwaga zile mawe. Tarmihim bihijaratin min sijil, wanakuja ndege wengi, jeshi la kuja kwa Kaaba hivi, ndovu, jeshi, wanadamu, ngamia, farasi, wote wanakuja, wanataka kuja kuibomoa al-Kaaba, na hakuna mtu kutoka Makka yukuja kuidefend Makka. Allah akatuma ndege, wakawa ni wenye kukutana na hao ndege wadogo, lakini walikuwa ni makundi, wamebeba mawe katika midomo yao. Wakifika juu ya majeshi, juu ya ile jeshi na kundi na mandovu walikuwa pale, wanaiachilia. Tarmihim bihijaratin min sijil, wakawa ni wenye kudonwa. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, zile mawe zikawa ni yenye kuumiza, kana kwamba Mwenyezi Mungu atoa mfano ni kama majani al-asfi al-ma'kul iliyoliwa ikatemwa. Mshai kuona mtu mbuzi anapokula manyasi akawa ni mwenye kula kisha akayatema. Au mfano mbaya nyingine, waliyadhu billah, lakini mshaona mtu anayekula miraa akatema lile miraa. Sasa Mwenyezi Mungu akasema wakawa wamekatika katika na kuumizwa na kubonda bondwa na namna alivyopurwa na hizo mawe. Ahibati fillah, Waarabu wakazidi kuwaheshimu Quraish kwa sababu wakajua ya kwamba kazi wanayofanya ni kazi kubwa. Na ni kazi gani? Kazi ya kukaa Makka na kuwasaidia mahujaji. Ikabidi Waarabu wanawaheshimu zaidi kuliko watu wengine. Ikabeba daraja ya Al-Kaaba ya kwamba watu wameshindwa kukaribia. Na mwaka huo Mtume sallallahu alaihi wasallam babake na mamake walioana na akazaliwa Amul Fil. Amul Fil. Katika darsa inayokuja insha Allah tutamzungumzia babake Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna alivyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah tutakomea hapo.